Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Baba, katika jina lako Yesu, tunaomba majira haya Mungu, sema nasi kwa neno lako, utufundishe Bwana upendavyo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika Injili ya Luka mlango wa 7. Usiende mbali maana hatukai sana. Mwambie mwenzako hatukai sana. Mwambie hatukai sana sisi. Biblia inasema katika Injili ya Luka mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda Mungu sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Yahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari langu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstajabia, akageukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Salimia mtu mwambie neno moja tu. Salimie mwambie neno moja tu. Biblia inatueleza habari za akida mmoja ambaye mtumwa wake alikuwa anaugua kiwango cha kufa. Na Biblia inasema yeye akawatuma wazee wa Yahudi, akawatuma aende kwa Yesu kwenda kumwombea yule mjakazi wake aliyekuwa mgonjwa. Biblia inasema yule akida aliwatuma wale wazee kwa sababu alisema, mimi sistahili chochote hata Yesu kuingia katika dari langu. Lakini walipotuma wale wazee, Biblia inasema Yesu akawaambia wale wazee, I'm going with you. Sema I'm going with you. Sema naenda na nyinyi. Biblia inasema walipokuwa wanaenda, walipofika karibu na nyumba ya yule akida, yule akida akamwona Yesu akija, akasema, Yesu, hautakuja kwangu. Akamfuata Yesu akasema, jamani Yesu, haustahili kwenda kwangu, lakini mimi nimezoea mamlaka. I know how authority works, and I know that whatever you speak over my servant, he shall be well in your name. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yesu, hauhitaji kwenda kwangu, lakini sema neno moja tu na mgonjwa wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikutie moja jioni ya leo, nikutie moyo wewe ambaye umeambiwa maneno mengi lakini hayajakusaidia. Umeambiwa maneno mengi, umeambiwa promises nyingi lakini hazija change maisha yako, hazija change familia yako, hazija change status yako, hazija change hali ambayo uko. Nimekuja na neno moja tu ya kwamba Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Jesus can transform your life. Kile ambacho kiko, Yesu alisema katika Israeli sijaona imani kama hii. Hebu tingisha mtu muulize, je, una imani wewe? Tingisha, usimwogope na kuruhusu, muulize, wewe una imani kweli? Mara kuna watu ambao hawana imani, hata ukiwaeleza habari za matumaini, wao bado wanaona kushindwa, wao bado wanaona tabu, wao bado wanaona yale machozi. Bali yule akida alisema, Yesu, Sema neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno ambayo umeambiwa, hata umekataa kwenda kazi, maana Jonte alisema mwezi wa 6 naja kukuoa. Kumbe Jonte alienda akiendaga, sema ai maskini, sema ai maskini. Kuna watu wameenda interview bado majibu hayajakuja, waliambia we shall call you. Mwezi mmoja wamengoja kupigiwa simu, sasa ni mwezi wa 7, they have not been called. Wamenunua mpaka bagi, sema bagi, na kuna matumaini kwamba wataenda kazini, lakini nimelileta neno moja tu, amini amini nakwambia. Tuliimba hapa, amini amini nakwambia, yeye aliyemwamini Bwana anao nini? Anao nini? Akasema sema neno moja tu. It is possible that even as we worship here this evening, kuna vitu ambavyo vimejaa ndani ya moyo wako and the reality is nothing can change. Kuna vitu ambavyo umeambiwa, what do you think about those things? Your energy inaisha, hata mood ya kuworship, hata mood ya kuimba inaondoka. That's why kuna watu hapa hata tukiwalazimisha waimbe, they cannot sing. Kwa sababu ya maneno walioambiwa. Waliambiwa hawatawahi kufanikiwa. Akikaa hivi anajiona failure. Tingisha mtu mwambie you're not a failure in Jesus name. Amtingishe vizuri mwambie you're not a failure kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wako hapa waliambiwa hawataenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Waliambiwa hawataenda popote, lakini kwa neno moja tu la Yesu linakutangazia utaenda mbali zaidi ya vile walivyofikiria. Utapanda magari, hata ndege utapanda kwa jina la Yesu. Kuna mtu haamini, ndio maana asemi amina. Ambia mwenzako amini tu. Mwambie amini tu. Kuna watu wako hapa jamani, halo. Wameona wenzao wanakuja wanaimba kwaya wanaolewa, wanaimba kwaya kidogo wanaolewa, lakini yeye akiwa hapo, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ni hivyo. Watu wakimwangalia wanasema yule Rose wetu hapa hapa. Sema Rose wetu hapa hapa. Sema Rose wetu hapa hapa. Yaani hata kanisani watu wamejua huyu haendi mahali. Na kutabiria kwa jina la Yesu pete utavalishwa. Na kutabiria kwa jina la Yesu pete utavalishwa. Utavalishwa pete. Wengine walikupitia lakini walienda usiku. Walienda wakigongwa na makorongo usiku. Na kuombea mwanangu, hautaenda usiku jamani. Utaenda mchana peupe kwa jina la Yesu. Utanyima watu kazi hiyo siku, watashinda. Watashinda kwako kwa jina la Yesu. My dear brother ambaye uko hapo, wajamaa wamekuja wameoa, wewe ni kupanga vyombo tu, sio hawa lakini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kupanga vyombo tu. Wewe ni kupanga vyombo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia kwa jina la Yesu, hiyo ngoma itaingiana kwa jina la Yesu. Itaingiana kwa jina la Yesu. Akasema yule akida, sema neno moja tu. Yesu akisema neno moja jioni ya leo hapa Maungu, your life changes. Yesu akisema neno moja jioni ya leo, hiyo biashara yako ambayo umeifanya miaka nenda miaka rudi, and it is not expanding, I tell you, when Jesus says a word for that business, everything transforms in Jesus name. We are here to declare kwamba Yesu yuko hapa kubadilisha maisha ya mtu. Ukituona tunarukaruka hapa, my friend, hatujakosa kazi. We know what Jesus can do. Tunajua vitu ambavyo Yesu anafanya. Tunajua vitu ambavyo Yesu amevitengeneza katika maisha yetu. Yeye ambaye ametubadilisha hajashindwa kukubadilisha. Biblia inasema Yesu akasema, hii imani sijawahi kuiona. Imani kama hii ya mtu ambaye anasema usije nyumbani kwangu. Watu wamezoea kama ni kuombewa mpaka ashikwe, atingishwe, atingishwe, azungushwe. Lakini yule alisema Jesus just say a word. Sema just say a word. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, and when they were going back, yule ambaye alitangaziwa kifo, yule ambaye watu walisema huyu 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 sioni. Bwana asifiwe. Hata labda kwaya walianza kufanya zoezi. Nionapo amani kama shwari, Ama niona shida kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama sisiki. Oh. Biblia inasema wale ambao walijua huyu amebaki kidogo kufa, waliporudi wakampata ni mzima, waliporudi wakampata amepona, waliporudi wakampata anarukaruka. Nataka nikutangazie wale ambao wametangaza habari mbaya za maisha yako, they will come back and see you still alive in Jesus name. Wale ambao walitangaza unafilisika, watarudi watapata hiyo biashara imeongezeka kwa jina la Yesu. Wale walitangaza hautaolewa, watarudi wakupate umeolewa kwa jina la Yesu. Wale walisema hautapata mtoto, watarudi wakupate umepakata watoto kwa jina la Yesu. Wale walisema hautapata kazi, watakuja wakupate ukiwa ofisini kwa jina la Yesu. Nataka nisikie mtu akisema amina. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Sema neno moja tu na maungu inapona. Hebu mahali ulipo shikilia mkono mtu usimame. Shikilia tu mkono mtu usimame. Simama, nimesema usimame. Alafu mwambie twende mbele, Yesu anatuita. Usimwachilie mkono, njoo naye, mwambie Yesu anatuita. Naliita jina lako na